Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni uhamisho wa wachezaji kadha wa kadha ambao wameonyesha makali yao katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea huko nchini Ivory Coast. Hapa tuna update kutokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikimuhusu nyota wao pendwa kabisa Stephanie Aziz Ki ambaye anahusishwa kuhitajika na klabu kadha wa kadha katika bara la Afrika, lakini wengine wanaenda mbali zaidi hadi katika nchi za ughaibuni, yani nchi za Ulaya pia wameona kipaji chake, wanahitaji huduma yake. Hapa tunakwenda kukupa update inayosema Aziz Ki anaweza kuondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Update yetu inasema kama ifuatavyo: klabu ya Young Africa ipo tayari kuchukua dau lolote litakalowekwa mezani kwa ajili ya kumalizana na nyota wao raia wa Burkina Faso Stephanie Aziz Ki, kama walivyomwachia nyota wao pendwa Fiston Kalala Mayele raia wa DR Congo kwenda klabu ya Pyramids ya nchini Misri. Mkataba wa Aziz Ki unatarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka huu baada ya kutumikia Young African kwa miaka miwili, ambapo alijiunga nayo Julai 15, 2022. Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said amesema kuwa wao wapo tayari muda wowote kupokea ofa ya timu itakayomhitaji Aziz Ki, kwani biashara ya mpira ni pamoja na kuuza na kununua wachezaji. Ameongeza wanatambua kila mchezaji wao kwa sasa ana ofa kubwa, hasa kutokana na ubora wao wa klabu, jambo ambalo haliwafanyi kuzikataa ofa hizo mara tu baada ya kukamilika. Aidha, anasema kuwa Aziz Ki yupo na ofa nyingi kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengi ambao wapo katika biashara. Hivyo biashara ya mpira ili ifanikiwe unatakiwa kununua na kuuza kama tulivyofanya kwa Fiston Kalala Mayele ambaye kwetu alikuwa ni mchezaji muhimu ila hatukumzuia. Kuna wachezaji wengi mikataba inaisha mwisho wa msimu huu, wengine msimu ujao, na yeye Aziz Ki pia kuzungumza na timu nyingine sio jambo la ajabu. Hata sisi tulimpata kwa kuzungumza naye akiwa na timu. Anaendelea kusema kuwa kuna ubaya gani kumzuia asiondoke? Tumemwachia Fiston Kalala Mayele, hivyo tunakaribisha ofa, maana ndiyo biashara ya mpira. Aziz Ki hawezi kucheza mpira milele akiwa Dar es Salaam Young Africa. Najua ataondoka tu, na sio kwake, hata kwa wachezaji wengine wote huenda wakaondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hiyo ndio update ambayo imetufikia mwana Steam TV, tukaona tuweze kukusogezea kuhusiana na Stephanie Aziz Ki kupewa mlango wa kwaheri endapo itakuwa imetokea ofa nzuri kabisa ya kuweza kumuhitaji kuondoka katika viunga vya wana wa Jangwani, wananchi, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, mabingwa watetezi wa Azam Confederation Cup, mabingwa pia wa kihistoria wa Tanzania bara ligi kuu. Basi muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam Sport. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe ukurasa wetu huu, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam Sport. Hadi wakati mwingine, asante sana. Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty.
Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.